Frederick Njavike ni kaimu meneja wateja wakubwa. Kwa sasa tupo mkoa wa Njombe, tunaendesha zoezi la ukaguzi kwa wateja wetu, wateja wakubwa, wakati na wadogo majumbani, kuangalia ni namna miundombinu ya shirika ilivyo na ubora au kama imechezewa. Hivyo basi, tuna kama siku ya nne ambapo tulianza mji wa Makambako, tumefanikiwa kupitia wateja takribani 2000, na katika wateja 2000 tumepata kama wateja 12 ambao wamechezea miundombinu ya shirika. Na hivi sasa ninapozungumza tupo hapa mji wa Njombe mjini, tunatarajia kupitia wateja 1000. Tunachoweza kuzungumza ni kwamba zoezi hili ni endelevu nchi nzima, mahali popote, mikoa yote, wilaya yote, tukiwa tuna maana kwamba tunaomba ushirikiano wa kutosha kwenu wananchi na hasa wateja wa TANESCO, kwamba unapoona kuna namna moja au nyingine ya kuchezea miundombinu au ya kutolipa umeme TANESCO, basi utujulishe. Na TANESCO ina namba ya simu ambayo ni maalum kwa ajili ya kupokea taarifa hii, nayo ni 0800780800. Namba hii kuipiga ni bure, ila usitume message. Namba hii ni bure, tutapokea taarifa yako nasi tutaitunza na tutafanya kazi hiyo kwa siri na tutaikamilisha. Baada ya taarifa hiyo kuikamilisha, TANESCO itatoa kama asante kwa kila taarifa ni shilingi 100,000. Changamoto katika zoezi hili ipo. Mosi ni nyumba nyingi ni kwamba tunakosa ushirikiano kwa wateja, na nyingine ni kwamba watu kuto kulielewa zoezi vizuri kwamba mali za umma huwa zinastahili kukaguliwa mara kwa mara. Lakini kilicho kibaya zaidi ni watu kuchukua nafasi ya kujizuia au ya kuzuia wakaguzi wasiweze kutimiza majukumu yao.
Naitwa Mhandisi Emmanuel Andrew Kachewa, meneja wa TANESCO mkoa wa Njombe. Lengo la hili zoezi ni kuhakiki matumizi sahihi kwa wateja wetu ya umeme katika mkoa wetu na hasa hata Tanzania nzima. Yaani kuhakikisha kwamba wateja wanatumia umeme wanalipia sahihi bila kuwa na aina yoyote ya wizi wa umeme. Kwa hiyo ni kuhakikisha kuhakiki kwamba wateja hawa wanatumia umeme ambao ni sahihi bila kuiba umeme. Ukubwa wa jambo hili kwa Tanzania ni kubwa sana kwa kweli. Sehemu nyingi mikoa ambayo imekaguliwa tayari imebainika kuna wateja wetu wengine ambao sio waaminifu wanaiba umeme. Kwa hapa Njombe ni kweli kuna wateja wetu wengine ambao sio waaminifu, tumewabaini wameiba umeme sehemu ya Makambako, ambapo mpaka sasa hivi zoezi lilivyoanza wiki iliyopita wamebainika wateja 12 eneo la Makambako, na hapa kuna mteja mmoja ambaye ameshuka vile walikuwa wameiba umeme. Kwa hiyo lipo tatizo mpaka hata hapa mkoani kwetu Njombe. Kwa kweli nimeona nikilinganisha kwa mkoa wa Njombe kuna wateja wapya wamejitokeza. Kwa hapa Njombe, unajua hapa ni eneo la viwanda vya chai vinajitokeza, kuna viwanda vya chai vipya kumeongezeka, kuna kiwanda kimoja cha Ruang'u na kuna wateja wengine vile vile wa viwanda vidogo vidogo, mashine za kusaga, welding. Kwa kweli wananchi wanaitikia mwito wa kwamba awamu ya tano inataka viwanda na wanajikita kwenye viwanda, kuna vikubwa na vidogo.
Nimefurahi na huduma hii na napenda iendelee, maana kuchunguza mita ni vizuri. Nimefurahi na nimependa.
Hii operation ya kuchunguza kuhusu umeme ni vizuri kwa sababu watu wengine wanatumia umeme bure, alafu watu wengine mita zao ni mbovu. Kwa hiyo mimi naona ni vizuri, alafu saa ingine nyaya zinaanguka, watoto wanakanyaga wanakufa. Kwa hiyo ni vizuri mwenyewe ni.
Component zina life span, au wakati mwingine isiwe life span, lakini kwa sababu ni electronic component kuna changamoto zake. Wakati mwingine mita kama hii inafeli, unaona. Sasa kufeli kwake kama itasitisha huduma, automatically mteja atakuja ofisini, lakini kama haisitishi huduma, ina maana inapitisha huduma, hata kama unit ni sifuri na inapitisha, mteja hawezi kuripoti. Kwa hiyo mteja anaendelea kula nini? Free. Na kwa sababu anakula free hawezi kuripoti, unaona.
Lakini wapo wateja ambao pia mita zao wanalalamika kwamba mita zinasoma sana. Yaani mtu Umeme wa 40,000 siku chache umeisha. Labda hao nao tatizo linakuwa ni nini na nyinyi hilo mnaliangaliaje?
Changamoto hiyo ipo. Lakini changamoto yenyewe ni kwamba cha kwanza unaposema mita inakula sana, kuna vitu vya kuangalia. Kuna mambo ya wiring. Lazima mteja ajiridhishe kwanza wiring yake. Je, mimi wiring yangu hii nimeiweka, nishawahi kuikagua? Kwa sababu tunaamini kila baada ya miaka 5 unakagua wiring yako, unaangalia iko safi. Na tunapozungumzia wiring kuna kitu kinaitwa earthing system. Unaangalia, mara nyingi tukiangalia vibomba hivi earthing system, zile waya zote zimekatika. Unaona? Ile ni tatizo. Chuma kile ambacho kinapeleka ile earthing system chini ya udongo, je, ni original? Kwa sababu vingine vile inakuwa kama nondo tu. Ukiweka nondo itakupa shida. Sasa wakati mwingine wakasema mita inakula sana, lakini sio kweli, kwa sababu ya miundombinu mibaya au mifumo mibaya ya wiring. Sasa tumwambia mteja rekebisha wiring yako. Ukisharekebisha njoo TANESCO tunaikagua, tukiona kweli lina tatizo tunabadilisha.
Umesema mita hii inaitwaje? Nikumbuke.
Mita hii kuna split type ambazo ni loop. Split type ni kama ile ambayo iko kwenye nguzo, kwamba moja kipande kimoja kinakuwa kwenye nguzo, kipande kingine kwa nacho mteja. Alafu kuna hizi ambazo tunaweka moja kwa moja kwenye ukuta ambazo hazina keypad ile ambayo ni split type.
Jina lako?
Mimi naitwa Mrisho Sangiwa,
Mhandisi
mhandisi umeme
TANESCO mkoa.
TANESCO Dar es Salaam.
Da.